Utenzi wa maradhi ya twaun, kisa cha Amwas virus wakati wa khilafa ya Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Utenzi huu umetungwa na Bwanaobo Muhammad almaruf Obo Din, alopanga kumpa Muhammad Kadara amghanie, lakini Kadara akafariki kabla kughani. Allah amrahamu. Imembidi Obo Din aughani utenzi huu yeye mwenyewe. Karibuni.
A'udhu bika karimu minashaitani rajimu, ni hifadhi ya adhimu kwa shari zote ni kinga. Na anza kufutahi utenzi bismillahi, ya Jabbaru ya Ilahi swadiri nipanulia. Hamdan yuwafi naima na muhimidi karima, salatu wa taslima ala habibuna Taha. Thumma zende kwa alihi dhuria na sahabihi, hakika biajilihi watu watanielewa. Ama lengo na shabaha ya kutunga kwa fasaha ni kuizenge ya swiha kwa ndwe zinazotuka. Dini ya tufundishaje, maradhi twapambanaje, majanga tuyashindeje kwa mafunzo ya nabia. Mambo yote Uislamu, mafunzo yenye nidhamu, meyanukuu Hashimu hakuna alobakisha. Kwanza tuna Qur'ani, kitabu chake Manani, na hadithi za Amini na nyendo za makhalifa. Ametwambia Manani amri ya Qur'ani, musijitie jamani kwa yenye kuangamiza. Viumbe musijiue, kwa mikono mulijue, miwili yenu wenyewe maangamivu kujipa. Hadithi yake Bashiri sahihi kwenye Bukhari, Mtume alikariri Aisha kimusia. Mtume alitufunza twauni kitokeza, sisubirini kwekezwa buyuti kujiketia. Bora ubaki nyumbani matatu tamakani, usubiri kwa imani na thawabu tarajia. Tatu kubali kadari la kheri au la shari, jaza yako kwa kahari ni pepo kukungojea. Ujira wa mashahidi walokwenda kwa jihadi, kwa ataye jitahidi nyumbani kujituliza. Kanena tena amini kwa afae kwa tauni, ni shahidi kwa yakini kwa jamii Islama. Tukumbuke kwenye zama za Khalifa wa Hashima, Umari swahaba mwema, Shamu kutaka kungia Palestina.
Na Jordani, Amuasi Lebanoni, kote ni Shamu zamani, gavana Abu Ubeida. Umari alindiani na jeshi la waumini toka Madina mjini Shamu wakikaribia, kakutana na jamaa ndiani kimshanga, wamepigwa na butwa, mwendapi ewe khalifa? Umari akawajibu, mimi na masahabu twalekea kwa Warabu Shamu kuwatembelea. Wakasema hakwendeki, sende khalifa wa haki, Islamu halaiki kwa twauni wajifia. Maradhi ya kupasana wake waume na wana, wengi meambukizana, ukingia tasibiwa. Wawapi muhajirina wambe nataka waona, tupate jadiliana la Shamu sisi kungia. Walipokuja hakika nyuso zimebadilika, hali zimewageuka, misiba iloangia. Ewe Khalifa Umari, umekuja siku zuri, Shamu mengia hatari, twauni atapaka. Wenzetu tumewazika, wengi tumebabaika, twahofu kumalizika, ulinganizi kukoma. Wagonjwa tumewatenga, kambini tumewafunga. Hakika hili ni janga, Shamu limetulemea. Ingia kwa tahadhari, ewe Khalifa Umari, japo pia ni hatari, umefika ni kungia. Wengine wakashauri la kungia si uzuri, kurudi zao ni kheri, bora kulinda afya. Umari akawambia, ndu zangu mewasikia, manswari nitia naolipi watasema. Wakaja manswari hukuwana tahadhari, wasimpase Umari na watu walomwandama. Wakaja wa mbalimbali hatua 12, hawasongei asili kwa wageni walokuja. Hali zao medhoofu, misiba mingi na hofu, wamekuwa madhaifu, wote wamekosa raha. Umari usisonge ulipo usijembe, katusitujongele hapo ulipo simama. Hatujui zetu hali, hatuna yakini kweli.
Ela muhimu kujali wenzetu mulipotoka. Yameanza muasi, watu tele wasiwasi, maradhi yaso kiasi, wengi wametupotea. Kama wataka shauri, ewe Khalifa Umari, kurudi zenu ni kheri Madina mulipotoka. Umari kapanda shaki, kali ya kilo cha haki, walokuwa halaiki nao wakampokea. Gavana alikambini Abu Ubeda yakini, kiwazika waumini kwa twauna walokufa. Muadhi bin Jabali alina nyingi shughuli, kipeana maakuli kwa walioathiriwa. Walipopata habari ya kuwasili Umari, wakatoka kwa khiari khalifa kumwandamia. Kongoni bini Khatwabu khalifa wake Habibu, japo kuna nyingi tabu, karibu wetu khalifa. Ni mamia kwa mamia watu waliojifia, Rabbi tatusahilia maradhi kutondoshea. Akatamka Umari alilopewa shauri, Muhajiri na Answari la Madina kuregea. Abu Ubeda jasiri kamuuliza Umari, wakimbiaje amiri kadari yake jalia. Usifunge safari kungia ukaghairi, usihofu ba Umari ngia uliwaze umma. Akazuka mtukufu Abdurrahmani Aufu, kipenzi cha mshaufu tumwa wetu Hashimia. Nimesikia Umari imeshinda hapa na hari, wazengea ushauri kungia na kutongia. Mimi tawakumbusheni aloyanena amini, itokeapo twauni lipi twafaa kufanya. Tumwa alitufundisha twauni inapopasha, hatari kujipitisha na alondrani kutoka. Kudukhuli ni hatia, twauni ilipongia, na mji kukimbia kwa alondrani si sawa. Alisema tumwa wetu tuwatenge watu wetu, walosibiwa wenzetu wasambukize wazima. Wazima wasijonge kwa watu walowawe, ya twauni yawele maradhi ya angamiza.
Alitamka hakika tumwa wetu msifika, la nyumbani kutotoka twauni kitapaka. Akasema hayawani wazima na taabani, muhimu tuwatengeni akawa watajangamia. Akakinai Umari Abu Ubeda kwa heri, yatosha ya Mukhtari binaufu alotupa. La ugonjwa ni kadari na ni kadari hadhari, kuikimbia hatari yote yamekadiriwa. Faruki akaondoka matozi ya bubujika, gavana sikitika hukumu wadhi alia. Alipofika Madina barua akatumana, la kumtaka gavana biladi kuja kwa hima. Abu Ubeda kajibu, Umari wangu sahibu, najua una dharubu, twauni wanihofia, siwezi kuwatoroka watu wangu kwa hakika, Mola alilolandika ndilo litanifikia. Kwa kauli ya Aufu kimnukuu sharifu, kutoka si utifu twauni kuwaletea. Akaandika ya pili Umari yake kauli, jiwekeni mbalimbali, kutahadhari ni bora. Hapo mulipo hameni, miji ya juu pandeni, musikurubianeni na usafi sisitiza. Gavana kamuhubiri Abu Musa al-Ashari, amri yake amiri andia za kujikinga. Akamwambia tangaza haya kuyatekeleza, watu kuhama kuanza kujenga muimpia. Aliporudi jioni Abu Musa na huzuni, gavana kwangu nyumbani watu wote mesibiwa. Nami pia najihisi nimepatwa na virusi, maradhi ya amuasi yoyote yaweza patwa. Hapo kahisi gavana twauni membana, ghafula amepindana, hapo hapo kajifia. Muadhi bin Jabali kaishika serikali, akamjulisha hali khalifa yalotokea. Umari hapo kalia, Madina ikasikia, huzuni kaingia kwa habari ya tazia. Ndiye wa kwanza gavana kufariki kwa twauna, zimwendeza Rabbana radhi nyingi Jalia. Siku hazikwenda sana na Muadhi hakupona, kafariki kwa twauna, Ilahi tamridhia. Akatukua khatamu swahaba wake Hashimu, Amru Lasim Karimu kamjulisha khalifa. Habari ilipofika Madina ilotukuka, watu wakatamauka kuwa umma utasia. Amru bin al-Asi kahutubia unasi, kanuni kazi asisi kwa mujibu wa khalifa. Akasema kwa hakika twauni siyo dhihaka, ni kama moto kuwaka waroroma na kuchoma. Kanena haya upesi mulioko amuasi, tuepukeni mikosi kuhama twalazimika. Sehemu pia jengeni mitaa ya milimani, ni karibu na nyangwani kwekea Palestina. Mbalimbali mujengeni kwa mikao siketini, masoko ya panueni usafi kuzingatia. Kambi kubwa tujengeni ya wagonjwa wa tauni, wala tusitembeni kambini bila dharura. Watu wakae nyumbani wasodharura mjini, musende migahawani hadi twauni kusia. Watu kwa sauti moja wakaona pana haja kuzitwi zote hoja gavana alizoeka. Hadhari wakatukua, maradhi yakapungua, japo yamesha waua maalifu shuhada. Ni alifu 25 makaburini, walokufa kwa tauni jamii ya Islama. Kisa nimekifupisha na hapa natamatisha, kwa maradhi ya kupasha tahadhari ni lazima. Mughani nalitaua kadara angewatua, Mola akamtukua kabula kunighania. Ya Ilahi mrahamu, msamehe marehemu, na pepo yako karimu umtie ajalia. Jina langu Bewau, alifu nuni na wau, thumma tena Bewau Bwana Obo Kitanganya, maarufu Obodini nilotunga na kughani, na waomba waumini kwa dua kunikumbuka. Swalatu kwa mdathiru na salamu takithiru, zimwendeza Jabaru Kila saa na dakika. Na alize mahususi aswahabu si wakosi, awashushie mkwasi radhi kuwamiminia. Himdi zisokifani ndake Mola Rahamani, alotuumba insani kwa udongo asilia.